Habari, habari ya asubuhi, habari ya asubuhi, habari ya asubuhi. Jehova, Jehova, Jehova. Hakuna wale watu wanapitia maisha magumu kama single mothers, Jehova. Wanaume wapumbavu, wanaume wapumbavu ndio wanga wanapeanga mtu mimba, alafu anaruka mimba sio yake, anaruka. Lakini Mungu wakati alikuwa anamwaga, anaweka ti ti ti, hata anafanya alikuwa anatia utamu Mungu Baba. Mungu Baba, kama kuna mwanaume kama huyu ambayo alifanya hivyo kwa msichana wa mtu, alafu baadaye akasema hiyo sio mimba yake, kunja makagari yake, kunja makagari yake Mungu, kunja makagari yake Mungu, kunja, asihai pia na mtu mimba mahali Mungu Baba. Mungu Baba, na msichana ambayo alishika mimba kwa makosa, kwa bahati mbaya, lakini Mungu inasemekana kunanga bahati mbaya unless otherwise msichana ambaye ako na miaka 6 ndiye anaweza pewa mimba kwa bahati mbaya, lakini msichana Mungu Baba akifika miaka 16, 18 sio bahati mbaya, hata kama amerepiwa, maybe kama amerepiwa Mungu, hii ndio inaweza kuwa bahati mbaya. Lakini msichana ambaye amefika miaka 18 hawezi sema amepewa mimba kwa bahati mbaya. Na msichana yoyote ambayo aliwekewa labda akaenda kameza P2, Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba amefanya kitu mbaya. Na Mungu Baba uliandika kwa Biblia, kuua sio kuchukua panga ukate nayo mtu. Mungu Baba, kuua sio kuchukua panga uende ukate nayo mtu sha sha, ama unyonge mtu ama muue na dawa. Mungu Baba, hiyo sio hiyo peke yake. Na hata yule ambayo Mungu Baba amesema hii inaenda kutoa hii mimba, hiyo pia ameua. Ile damu ya huu uaji inabaki kwa mkono yake. Mungu sasa, wale wasichana wote pia wameshatoa mimba ya Mungu Baba, wasamee, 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 wasamee. Lakini yule mwanaume alipea msichana mimba akaruka, akaruka, nasema akawe aruka, we, akaruka we, we. Mungu Baba, punish him, punish him, asiwahi kuwe na amani kwa maisha yake. Yule mwanaume ambaye alifukuza bibi na watoto, Mungu Baba alifukuza bibi akafukuza na watoto, akamdharau bibi yake. Mungu Baba, saa zingine Mungu Baba unaweza dharau bibi, unaweza pata msichana mrembo sana Mungu Baba, baadaye nia yako ni tu kulala na yeye na umpe mimba kama punishment, kwa sababu alikusumbua kupata, kwa sababu uliona kiuno yake ile yako ndio alikuwa na kiuno nzuri, na ukatamani ukatema mate mbele, ukasema huyu msichana lazima nilale na yeye, lazima nipe mimba nimruke. Mungu Baba, kama kuna msichana kama huyo, Mungu Baba, linda yeye, linda yeye azae president, linda yeye azae daktari, linda yeye azae lawyer, linda yeye azae mtu kama Uncle Simeon, linda yeye Mungu Baba. Na wale wote walifukuzwa na watoto mabwana zao wakadhani hataweza kimaisha. Mungu Baba, linda, mpe mwanaume mwingine ambaye atamkubali, mpe mwanaume kama mimi ambaye anaweza kubali mwanamke ambaye atakuwa na watoto 12 amekuja nao. Mungu Baba, mimi naweza kubali watoto kama hao, bora tu asikuwe anaongea na huyu mwanaume ambaye wameachana naye. Mungu Baba, Mungu mtakatifu, sina mengi Mungu mtakatifu, sina mengi, lakini tu narudia, kuna anapiga huyu ameharibu. Mungu Baba, Mungu Baba, mtu anapiga. Mungu Baba, wacha nishike simu kwanza. Mungu Baba, Mungu, mvua ilikuwa inanyesha ndio nimerudi Mungu. Sasa Mungu, Kama kuna mwanaume ambaye aliruka mtoto yake kwa sababu anafanana na mtoto wa jirani, Mungu Baba. Kama kuna mwanaume aliruka mtoto yake ama aliruka bibi yake kwa sababu bibi yake alizaa mtoto ambaye anafanana na jirani. Riswa! Riswa! Shindwa katika jina la Yesu. Mungu Baba, saa hii nataka wanawake wajue mwanaume akiwa na bibi moja, Mungu Baba, akae akijua bado kuna nafasi wa bibi wanne, bado tuko na nafasi ya bibi wanne, bado nafaa ongeze. Manake wewe ndio ulisema wakati itafika, wakati itafika wanawake saba watang'ang'ania Uncle Simeon, wanawake saba watang'ang'ania mwanaume mmoja kama Uncle Simeon, Mungu Baba. Sasa kama kuna msichana ambaye bado ananiuliza kama niko single ama nimeoa, riswa, riswa. Hufai kuuliza swali kama huyo, kama mtu ameoa ama kama amejaoa. Mkiniona hivyo na unaona naweza kosa mtu, naweza kosa bibi wawili saa hii ukiniona, Mungu Baba, hawakiniona. Mimi ni mtu ambayo bado nafasi bado iko ya bibi watatu, Mungu Baba. Wakae wakijua hivyo. Mungu Baba, nikimalizia maombi yangu, wewe ndio uliumba Fred, wewe ndio ulijua kwa nini uliweka kiuno ya Fred kuwe na nguvu ya kiume, Mungu Baba. Ndio maana wasichana wanang'ang'ania, Mungu Baba. Riswa, toa wasichana wale wasichana wakubwa kubwa kwa nini ya Fred. Riswa, watoke kabisa. Wewe ndio ulijua kwa nini ulipea Fred nguvu ya kupigana na akili na tactics na kumaliza maadui. Mungu, wewe ndio ulijua kwa nini uliweka Senior Dave penye yako. Mtu ambaye uko na akili lakini mdomo ni mingi, Mungu Baba. Punguza mdomo yake. Punguza, punguza, punguza. Mungu Baba, vile vile nasemanga, hakuna haja nitangaze mali ambazo niko nazo dunia hii, Mungu Baba. Mimi ni mtu ambayo ulimpa hekima na akili ya kufanya vitu vyake, Mungu Baba. Na wewe ndio ulijua kwa nini nilizaliwa Kenya. Saa hii ningezaliwa UK, Mungu Baba, ningekuwa mweusi kuliko venye niko mweusi, Mungu Baba. Na ningezaliwa UK, Mungu Baba, saa hii ningekuwa na kama ndege, hizi ndege zinakimbia, ningekuwa nayo kama 204. Lakini Mungu Baba, wewe ndio pia ulijua kwa nini nilizaliwa Mjaluo Mjaka. Wewe ndio umejua. Naomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen. Kufa bravo, kufa.